Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nas, awsikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani Al-Karim, alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi minath thamarati rizqan lakum fa akhrajna bihi minath thamarati mukhtalifun alwanuha. Hakika yeye anatuuliza hatuoni au Muhammad huoni, anna Allah, hakika yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, anzala minas samai ma'an, ametelemsha mvua kutoka mawinguni. Na ni kweli hata jana ilinyesha na leo pia, ili kwa mvua hiyo tutoe minathamarati, matunda mukhtalifun alwanuha, yalokuwa ya aina mbalimbali, yenye kuikhtilafiana, yenye ladha na aina kwa aina. Kwa hiyo ni kweli kuna matunda, kuna apple, kuna matunda damu, kuna matunda maji, kuna matunda ya kila aina, mukhtalifun, yanatofautiana tena alwanuha, hata ile rangi yake, hata ile ladha yake, hata ile tesi yake yanatofautiana. Lakini yakaendelea mbele, wa minal jibal judatun bidun wa humurun wa gharabibu sud, lakini akaweka na milima. Lakini miongoni mwa milima ukiipasua ndani unakuta ina mistari mieupe na miekundu, wa gharabibu sud, na milima mingine utaikuta mieusi sana, ile mijabali mingine. Kwa hiyo katika milima kuna dhahabu, kuna almasi. Yani hii ikhtilafu hii, kupishana hii mpaka kwenye milima, milima haiko na aina moja, ndio maana pia ina majina tofauti. Kuna Mountain Kilimanjaro, Mountain Meru, hii yote ni milima. Kuna Jabal Uhud, yote hii ni milima. Inatofautiana Uhud na Kilimanjaro, ukubwa, urefu, saizi, rangi, la haula wala quwwata. Lakini anasema wa minan nas wadawab wal an'am, lakini mpaka wadudu, mpaka wanyama wanatofautiana, lakini mpaka watu wanatofautiana. Na tukisoma katika Suratul Rum, Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake kwamba yeye yupo, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni ile kutofautiana nyinyi rangi zenu, lakini na lugha zenu. Yani hapa msikitini unaweza ukakuta lugha 50 hapa. Kuna wanaozungumza Kizaramo, kuna wanaozungumza Kindengereko na kuna wanaozungumza Kizungu na kuendelea. Laqad jina min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar.
Tizame kameramani huyu, tumekuja kwa lugha tofauti, rangi tofauti, yeye mweupe na mimi mweusi. Kuna Wachina. Hii yote ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu katuumba. Hapa nilichokisoma mimi nanyi msome, ikhtilafu, mpishano, kutofautiana ni maumbile na msiyakatae, ili tufike sehemu ya rehema ya Allah peponi salama salimini. Kitu maumbile huwa hakibadiliki na huwezi ukakiweka sawa. Angalia mkono wangu, maumbile yake nkuja hivi. Sasa wewe ukiulazimisha uende hivi unaleta hatari. Maumbile. Na kesho kutwa au kesho biidhnillah, kuna mwezi wa mji na kuna mwezi wa kimataifa. Kwa hiyo khutba yetu inaelekea hapo, tutafika insha Allah. Na hili tulisikilize ili tuwe na ikhlas katika mambo, wala haipendezi wala haivutii. Yani Waislamu mambo yao ya kiibada lazima wawashiane moto. Wasiokuwa Waislamu wanajifunza nini? Taingia kwa watu wa fujo fujo hawa. Na leo wanakosolewa mpaka ulamaa waliokufa. Nyie hamjaona maneno ya Mtume, udhkuru mahasina mautakum wa kufa amma sawihim, simulieni basi mazuri ya maiti wenu, mtu akishakufa basi. Lakini leo kuna baadhi ya online zinawaradi mpaka mashehe walokufa kwa fatwa zao. Uislamu unaelekea wapi huu? Au Waislamu wa zamani as-salafu salih wakiwaita watu katika dini ilikuwa hakuna qala Allah qala, hakuna nyingi, hakuna shada nyingi. Walikuwa wakisema tu kunu mithluna, hebu kuweni kama sisi. Hebu na wewe shekhe wa leo simama, mwambie mnasara, hebu kuwa kama mimi. Unayo sifa we? Sifa utakaomvutia nayo nini? Hekima huna, busara huna. Mmoja asema alislamu huwa din wa laysat nidham. Uislamu ni dini ya Allah, inna dina inda Allah alislam, lakini haina nidhamu, haina heshima, hawaheshimiani wenyewe kwa wenyewe kabisa. Usishangae shekhe anamsomesha mwanafunzi na huyo huyo mwanafunzi akaanza kumradi na kumkosoa shekhe wake. Yani huu ndio Uislamu tunaoenda nao sisi. Afu akasema walmasihia laysat ad-din indahum nidham, Ukristo si dini, mmoja anasema, lakini wao wana nidhamu, wana heshima, wanaheshimiana, wanasikilizana. Mwingine anasema alislamu huwa din ma asabahu rijal, Uislamu ni dini lakini haijapata watu, ina watu zuga, yani dini inaenda kiyatima yatima, alimradi liende sukuma twende. Walmasihia laysat ad-din walakinnahum asabatuhum ar-rijal, dini zingine si dini lakini zimepata watu na zina mipango na zinaheshimiwa, na hivi ndio ilivyo sasa hivi tu takfira na kukurufurishana sasa hivi kutatokea. Sasa hapa tulichokiona ikhwa, kumbe kwanza kutofautiana ni maumbile. Kwa hiyo kama ni maumbile lazima tukubaliane na jambo hili, na ndio maana hata malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamwasi Allah, lakini kupitia dini hii hii, kwa sababu ikhtilafu ni maumbile, malaika watukufu waliikhtilafiana. Aya, malaika wanafanya madhambi, lakini waliikhtilafiana. Na maneno haya si ya mie, ni ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu, kisa kirefu Mtume anatusimulia, asema alikuwepo mtume mankana kablina, watu wa zamani nyumati zilizopita, qatala 99 nafsa, aliua watu 900, watu 99. Roho ikarudi, asema takwenda kuchomwa. Akamfuata shekhe mmoja akamwambia, innani qataltu 99 nafsa min tauba, ya akhi, nimeua watu 99, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu toba nitapata? Angalia hii fatwa. Abdallah bin Mas'udi katika wale abadila watano wa zama za Mtume Na ni katika wale saba bora wapokezi wa hadithi. Kwa hiyo Abdallah bin Mas'ud amesoma kuliko wale sahaba wakubwa, ana ilmu kubwa sana ya hadithi. Lakini alikuwa akiulizwa masala ya fatwa, alikuwa akipiga chenga na sura yake inabadilika rangi. Mbona hutaki kutupa fatwa? Ambia, mnikome jamani, mnataka mniulize fatwa na mimi niseme tu, nkikosea siku ya kiyama mnikamate shati mniambie aftina lihadha ya Allah, sisi usitutie motoni, aliotupa fatwa zake ni huyu, mtakamontie motoni. Lakini mimi na wewe leo ndo una mwaka wa pili darasani, swali lolote niulizeni mimi nitakujibuni. Elimu hiyo umetoa wapi? Unaijua miko ya ilmu wewe? Leo watu wanatoa fatwa tu bure bure, mtu akisikia anatoa tu fatwa. Hakuna aibu kusema sijui, yani na hata ukisema ya akhi mimi sijui, hiyo nayo ni ilmu kubwa sana. Lakini utaonekana hujui, hukusoma. Hey, nani kazaliwa anajua? Abdallah bin Mas'ud huyo. Lakini alikuwa akiogopa kutoa fatwa, sababu fatwa inaweza ikamtia mtu katika matatizo ya dunia na akhera. Angalia, huyu alikuwa amesoma kidogo, anaulizwa, mimi nataka nitubie kwa Mungu, Mungu atanisamehe? Maana kuna wale watu pepo na moto viko mfukoni mwake, ukimwendea sawa, inshallah utakwenda peponi. Kimpoza kidogo, ukimchafua hutuba ya Ijumaa yote, yani wewe unakwenda moto. Wallahi hivi tunavyotiana motoni kama ndo la haula wala quwwata, mpaka unaogopa sasa, mimi nimekwisha. Mimi nishai kumuona mtu msikitini, wallahi asema shekhe, mimi sisali tena. Nikamwambia kwani? Shekhe, mazungumzo alozungumza mimi nakwenda motoni tu. Nikamwambia yeye mwenyewe anajijua anakwenda wapi. Maana mtu akizungumza utafikiri yeye uko motoni, hakumhusu. Tena usikia mnanielewa Waislamu. Na mmoja akapitiza mipaka, mnani nyie mafirauni nyie, anawalingania watu maneno kama mshusheni katika mimbari. Hiyo imezidi. Mimbari si za kusema unachokitaka. Huyu bwana akatoa fatwa yake. Hata haya masala ya mwezi, namna yalivyokuja katika mtiririko wa hadithi, ukisoma utaona yoyote anaweza akatoa taarifa ya mwezi, lakini hana ruhusa ya kutangaza mwezi. Uislamu ni nidhamu. Mtizame Amir al-Mu'minin Umar, wakati anakufa alitoa amri akasema kuna watu saba hawa, akiwemo Abdurrahman bin Aufi, akiwemo Ali bin Abi Talibi. Jamani, yoyote miongoni mwao mchagueni awe kiongozi wenu, kwa sababu Waislamu hawawezi kuenda mpaka kiongozi. Lakini ikipita siku tatu hajapatikana kuchaguliwa kiongozi, wote waueni. Inaonekana wanagombania dunia hawa. Ina maana Waislamu hawawezi kwenda bila ya kiongozi. We kiongozi wako nani atakayekupangia katika mambo ya ibada ili nidhamu iwemo ndani yake? Na hata akiwemo unamkubali? Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kutoa taarifa ya mwezi. Shekhe, nimeuona mwezi, lakini si kila mmoja ana haki ya kutoa taarifa ya huo mwezi. Na ndio maana mtu alivyokuja kwa Mtume katoa taarifa, Mtume alimwapiza, atashhadu an la ilaha illallah, unaapa wewe? Asema wallahi. Mtume akaridhika, akamchagua kiongozi, ambia ya Bilal faadhin an yasumu nnasu ghada, mtu atangazo watu wafunge kesho. Hakumwambia haya toa taarifa na mwingine alo. Sasa itakuwa fujo ndani yake, pia wavuta bange wamo, utapigishwa chungu cha saumu, kumbe bado Ramadhani haijafika. Utafungulishwa, kumbe upo ndani ya Ramadhani. Ewe hapa msikitini tu kila mmoja tumwambie asemee Waislamu mambo yake, nidhamu itapatikana wapi? Hata kama unajua zaidi, tukimchagua mmoja tutanyamaza mbele yake, kupunguza makali ya ikhtilaf. Huyu bwana akatoa fatwa, wewe unakwenda motoni. Umeona wapi mtu kaua watu 99? Yule bwana akaambia vizuri, sasa kama mimi ni wa motoni tu, lakini nimeua watu 99, hata Mwenyezi Mungu pengine akalaumu, mbona hesabu imekaa vibaya, wacha nawe ni kuongezewa 100, nimwambie Mungu kitu kamili hiki hapa. Faqatalahu, akamkata shingo yake. Mtume anasema, yani hapa inaonekana fatwa ni masuuli, ukifanya mchezo itakutia katika makosa mengi sana. Alivyokamilisha roho 100, lakini hakukata tamaa, akaenda kwa msomi.
Wanasema hivi, ukimkuta mtu anasinzia huko amekaa hivi kidogo, ukimwamsha, sikiliza mazungumzo ya hutuba usilale, mkali huyo, nimekwambia nimelala, nimekwambia nimelala. Lakini ukimkuta yule kalala anakoroma, shekhe amka, inshallah inshallah inshallah, anakuelewa. Maana yake alosoma kidogo ana tabu huyo. Wasema elimu ndogo ni sumu, na hawa ndo wanaosumbua, hawajui miko ya ilmu. Lakini ukimkuta Google Bahar khirijiyun, mtu alotakharaj, nakuta yeye ananyamaza tu, hata ukimwambia zile naam naam naam, hana hata wasiwasi. Sasa hawa walosoma kuchungulia dirishani wanaovuruga umma. Na nikwambieni, wahda, umoja ni fardhi, i'tisam ni jambo la faradhi, umoja. Matengano yanaleta udhaifu, mpaka ipo kila kwamba ikiwa mnaelewana, akija mtu mmoja kukugaweni muweni, kwa sababu ya farqano ileta. Akampata shekhe aliosoma vizuri, akamwendea na panga, ambia yakhe, innani qataltu mi'atu nafsa, mimi muuaji, mimi jambazi, mimi nimeua watu 100. Shekhe akasema ehe, zamu yangu sasa, na mimi unataka kunimaliza? Ambia anauliza tu, nikitubia toba iko. Ile akachangamka, ambia aman yahulu bainaka wa baina tauba, wewe Muislamu mzuri kabisa wewe, kwa nini usipate toba? Wewe unatubia na Mwenyezi Mungu anakukubali, usikate tamaa na rehema zake, lakini toba yako sharti kidogo, itabidi utoke katika mji wako. Hebu wewe toka, nenda zako huko. Akaenda nchi fulani, hakufika njiani, alikufa. Alivyokufa wakaja malaika wa peponi, wakafa min aljanna, na sanda kutoka peponi, wakasema ukisikia innamal a'malu binniyat, mwanaume anaenda kufunga kibwebwe mapangoni ya muabudu Mungu, kwa hiyo tunampeleka peponi. Lakini taimu ile ile malaika wa motoni na marungu walirudi pale, walishuka wakasema, ukisikia kufa vibaya kama Firauni ni huku, yani siku zote anaua hajai kutubia, huyu tunampeleka jikoni moja kwa moja. Wakakutana pale malaika, ikaanza mijadala, huyu mtu wa peponi, wengine huyu wa motoni. Malaika Mtume asema fakhtasamat ay fakhtalafat almalaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wakakhitilafiana malaika wa peponi na wa motoni, mwafaka hujapatikana. Sasa ili mwafaka upatikane, lazima awepo kiongozi kati ya kundi linalokhtilafiana. Akaja malaika mwingine kiongozi wao, bila shaka ni Jibril. Akasema mnagombana nini? Hatuelewani, kwa sababu kukhtilafiana ni maumbile, kila mmoja anaona yuko sahihi. Akasema na mimi nyote naona mko sahihi, lakini qisu baina ardain, pimeni katika hizi nchi mbili, kule ambako yupo karibu nako mjalieni huko huko. Kupimwa ikaonekana anakokwenda ni kufupi. Jibril asema haya, huyu mpelekeni peponi. La ilaha illa Allah. Fazala ikhtilaf, ikaondoka utata, makundi mawili yakawa kitu kimoja, lakini hakuweza kuwa kitu kimoja mpaka akaingia kiongozi na wakamtii wakamsikiliza, ikhtilafu ikaondoka. Haya, ikiwa hawa malaika wanatofautiana, wewe uliosoma Misri na wewe uliosoma Saudia, kwa nini msikhtilafiane? Lakini umeona adabu ya ikhtilafu hapa, hakuna kejeli, hakuna kutukanana. Na si malaika tu, mpaka mitume. Haya, na mitume nao Nabii Allahi Suleimani na Nabii Allahi Daudi ni mtu na baba yake, walikhtilafiana katika kuamua mambo. Nabii Allahi Daudi ameona watu wanagombania mtoto, akaona kesi nyingine watu wanagombania shamba. Aliposikiliza akamwambia, wewe umechunga shamba la mwenzio na kutia adabu. E bwana, sasa mahindi yako yameliwa, kachukue shamba lako kalime upya, na hawa ng'ombe wake chukua, wewe tena nenda huna chako. Akawa ameamua. Wanafika mlangoni, wanakutana na Nabii Allahi nani? Suleimani. Mzee kasemaje? Ambia kaamua hivi hivi. Akaenda, hebu twendeni kwa mzee. Alipofika asema, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, ama hukumu ulioiamua ni ya haki, ni ya usawa. Angalia adabu za ikhtilafu. Lakini naweza nikakupa angalau japo mchango wa mawazo katika hukumu hii. Ambia naam, hebu nipe.
Akasema sasa hapa mimi fikra yangu, huyu bwana achukue hawa wanyama, anywe maziwa, ale mayai siku zote, na huyu naye lile shamba la mwenzie aloliharibu akalilime mpaka lifikie mpaka hapa. Likishafikia wakati wa mazao kama mwenyewe alivyoliacha, amrudishie shamba lake, naye achukue wanyama wake. Kipindi hiki atakuwa amefaidi maziwa na nini. Haya, Nabii Daudi asema hii iko bora zaidi kuliko ya kwangu. Mpaka Allah asema fafahamnaha Suleiman, bali tulimpa ufahamu Nabii Suleimani, wa kullan, na kila mmoja miongoni mwao tumempa hekima na elimu. Sasa mahindi yako yameliwa, kachukue shamba lako kalime upya, na hawa ng'ombe wake chukua wewe tena, nenda una chako. Akawa ameamua. Wanafika mlangoni, wanakutana na Nabii Allah nani? Suleiman. Mzee kasemaje? Ambia kaamua hivi hivi, akaenda, hebu twendeni kwa mzee. Alipofika asema, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, ama hukumu ulioiamua ni ya haki, ni ya usawa. Angalia adabu za ikhtilafu. Lakini naweza nikakupa angalau japo mchango wa mawazo katika hukumu hii. Ambia naam, hebu nipe. Akasema sasa hapa mimi fikra yangu, huyu bwana achukue hawa wanyama, anywe maziwa, ale mayai siku zote, na huyu naye lile shamba la mwenzie aloliharibu akalilime mpaka lifikie mpaka hapa. Likishafikia wakati wa mazao kama mwenyewe alivyoliacha, amrudishie shamba lake, naye achukue wanyama wake. Kipindi hiki atakuwa amefaidi maziwa na nini. Haya, Nabii Daudi asema hii iko bora zaidi kuliko ya kwangu. Mpaka Allah asema fafahamnaha Suleiman, bali tulimpa ufahamu Nabii Suleimani, wa kullan, na kila mmoja miongoni mwao tumempa hekima na elimu. Kwa hiyo kupitia Nabii Allah Daudi hekima zake hakudharau mawazo ya mdogo alompa. Na huyu mdogo kwa ujuzi wake, make Mungu alimuongezea fahamu, hakumdharau mtu mzima, hata hana elimu shekhe wenu anaropoka ropoka, unawezaje ukamua kesi kama hii? Anasema fahamnaha Suleiman. Walipeana udhuru masahaba. Je, na masahaba walikhtilafiana. Masahaba wa mtume siku hizo, mtume ipo katika ghazwat Ahzabu vitani, alitoa agizo. Sasa hapa, hebu niambieni, mtume yupo sasa. Akasema njoeni jamani, wakasogea. Natoa agizo, nataka mwende safari. Ila aina ya Rasulullah? Ai, safari ina mkazo. Nasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wala yusallianna al-asra illa fi bani Quraidha, alomwamini Mungu na mtume na siku ya mwisho kabisa asithubutu kuswali sala hii ya jioni ya alasri, akasalie Bani Quraidha. Kama mimi ni mtume wenu, kasalieni Bani Quraidha. Watu wakaanza msafara mbio, masahaba, jamani, tusichelewe njiani, kashasema jamaa. Lakini kwa bahati mbaya hawakufika kule. Hebu niambieni, alasri kaingia njiani na kipindi bado ni kirefu. Watu wakaona jamani, kunaadhiniwa asri. Baadhi ya watu wakajisahau, wasema jamani, basi na sisi tuadhinini hapa njiani, wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjidi, ardhi kwetu ni msikiti, ipigwe adhana pakimiwe tuswali. Watu wasema naam. Mwingine anasema lakini Mtume unakumbuka alisema tusisali la asri tukasalie huko Bani Quraidha. Ili nalo unaona limekaje akhi? Asema kweli kasema, lakini ufikiri tutafika huko la asri haijaisha? Mimi naona tuswali. Tuambia likaanza zogo hapo. Ikhtilafu ni maumbile na inasababishwa na uelewa. Basi mmoja akasema nisikilizeni, mimi nasema rai yangu tuswalini hapa. Mwingine asema tusisalie. Asema basi hebu nipe hoja. Mmoja anatoa hoja zake, asema bora ingekuwa hata sala nyingine, lakini sala ya alasri hii ni sala nzito, imesimuliwa ndani ya Qur'an. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Sala ya alasri imetajwa ichungwe, lakini Mtume mwenyewe akasema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili ya alfajiri na alasri pepo. Kwa sababu ni wakati malaika wanabadilishana shifti.
Lakini Qur'ani ikasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ya akhi, swala ina muda maalumu. Wewe ufikiri tungekuwa naye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam angekubali eti twende tu Bani Quraidha, swala inatupita? Kuna kitu gani huko Bani Quraidha? Tuswalini bwana. Mimi kwa hoja hizi shekhe wangu mimi siendi. Jamaa kainama akamwambia nishakuelewa, lakini sikiliza bwana, na mimi nina ushahidi. Katika Suratu Najmi Allah asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yeye huwa Muhammad akizungumza sio utashi wake, ni wahai. Sasa wewe unajuaje kama sasa hivi wahai umeshuka lazima watu wakasalie huko? Wewe utaka tupate dhambi ya kuasi wahai? Sasa mimi nakupa taarifa, acha alasiri, hata igonge magharibi naisha, si swali mpaka nafika huko shehe wangu. Mtume keshasema bwana. Hapo mtume hajafa. Mtume hajafa. Baadhi wakasali, wengine mbele kwa mbele. Walivyorudi hicho kivumbi sasa. Ngoja uone mtakavyoenda kusemwa, ngoja mtakavyoshambuliwa, mnajifanya mnajua sana. Mtume mwenyewe walivyomsimulia ile habari, kwa sababu ni kiongozi. Siku zote kiongozi akisema watu wanaungana. Asema hamna haja ya vurugu na kubishana, Uislamu ni kiongozi. Haya, nisikilizeni kama kiongozi. Lam ya'naf haulai wala ulaika, Mtume hajawakemea hawa wala kuwaonya hawa, akaambia aloswali Bani Quraidha adraka sunna, ametekeleza sunna yangu mimi, si ndo nimesema. Na aloswali njiani ambia ametekeleza wajibu wa swala, nayo ni maneno yangu kuiswali sala ya asri ndani ya wakati. Kila mmoja amepata 100 kwa 100, hakuna kumcheka mwenzi wake. Wanawachuoni wanasema hii hadithi hii walivyoiweka mezani kuinakish, kuichakachua, wakasema hii ndo sababu ya hizi ikhtilafu zote dunia nzima. Sasa maana yake hii hadithi ina dhahirul amr na ina batinul amr, au ina madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya. Ina maana hii hadithi ina mwili wa nje na mwili wa ndani. Yani mwingine atahukumia nje mtume tu kile alichokisema, mtume kasema kadha kadha kadha, mwingine ataingia ndani. Maana yake nini? Maana yake nini? Kama kwenye zakatul fitri, Abu Hanifa peke yake asema waweza ukatoa hata hela bwana. Wengi walimpinga, ambia hizo hela mtume hajai kutoa wala sahaba yote, hizo hela ni zako bwana, hapa pishi yatende. Lakini Abu Hanifa alifanya jauhar, alichakachua ndani, akaifikiria kiini cha hadithi. Kwani mtume aliposema zakatul fitri lengo lake anataka nini huyu? Asema anataka kutia furaha kwa watu. Sasa kama ni kutia furaha, kama nina chakula kizuri cha kukupa zaidi ya tende, lazima nikupe mitende, we utakula siku ya Idi tende we. Haya, nikikupa mchele huna hela ya nyama, nikikupa pesa unaweza ukafurahi kuliko chakula. Na ni kweli, hajakosea. Abdallah bin Umar tunamjua, alikuwa akichukua udhu ananawa tu hivi, huku Abdallah bin Mas'ud anatoa fatwa asema udhu ili uswihi, inatakiwa ufungue macho ndani afu utie maji. Wote wamesoma kwa Mtume Muhammad. Abdallah bin Umar anaabusu watoto mate yao, watoto wachanga, asema maua yetu zaharau hizi azahara. Huku Abdallah bin Umar Abdallah bin Mas'ud atoa fatwa asema haya mate yenyewe ni najisi, yanabatilisha udhu. Wote mwalimu wao ni Mtume Muhammad. Lakini ni kuonesha hawa dhalika mablaghuhum fil ilmi, huu ndo upeo wa fulani wa elimu na huu ni upeo wa fulani wa elimu. Watu utake usitake hawawezi kuwa na fahamu moja. Mimi nitakupeni mfano. Mko hapa Shauri Moyo, na kuambieni mimi nimetoka Shauri Moyo, naenda pale posta, kuna geti la migration, nagonga pale passport. Baada ya kugonga passport yangu naingia zangu Kigamboni, ninakutana na askari, ambia yahe, rudi ulikotoka. Sasa nirudi pale nilipogonga mhuri pale wa pasipoti au nirudi nilikotoka huku Shauri Moyo? Wallahi nikikwambieni 1 2 3 nijibuni kwa pamoja, hamkubaliani. Rudi ulikotoka, mwingine rudi ulikogonga pasipoti. Mimi nimekuambia, ameniambia nikagonge pasipoti, lazima mtakhtilafiana. Sasa adabu ya ikhtilafu, Ni kukinai na hoja za mwenzio. La kumalizia, la mwisho, niseme la mwisho tena, Imamu Shafi masala ya kunuti ameyasisitiza sana. Alipohamia kule Baghdadi, Iraq, kwa sababu alikuwepo Abu Hanifa, hataki mambo ya kunuti, anasema hadithi haikuthibiti. Imamu Shafi akaacha msimamo wake, ndio maana alielewana na wao. Shafi hutaki tena kunuti, ambia kunuti iko pale pale. Lakini tunawaheshimu waliolala hapa kina Abu Hanifa, hawajafahamu vile tulivyofahamu sisi. Afu akasema nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzuri, si tunatofautiana katika matawi, sio katika mashina, yani vitu vidogo vidogo, alafu kila mmoja anakubali rai za mwenziwe, istimbati za mwenziwe. Hadithi ya mwezi inasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni unapoonekana mwezi. Ukiwa umeshindwa shindwa, umeshikwa na mawingu, kamilisheni Shaabani 30. Nafikiri sijui ni leo au kesho tunakamilisha, mnajua wenyewe. Hii ni hadithi haina mashaka. Tufunge kwa kuona mwezi, tufungue kwa kuona mwezi. Lakini iko hadithi nyingine, hakika ya watu wameuona mwezi, kama nilosema mwanzo, mtu akampelekea taarifa Mtume, mimi nimeuona mwezi, akamwapiza akamwambia, waambie watu kesho wafunge. Ina maana hapa Mtume pia hajaenda na ile kauli yake, naye hapa alifunga kwa kuuona mwezi. Kwa hiyo anayefunga kwa kuusikia mwezi ni sunna, anayefunga kwa kuuona mwezi pia ni sunna. Ila sasa ikiwa we kila mwaka unausikia mwezi, lini utauona? Itabidi huu msimamo wako uvunje sometime, ufunge kwa kuona mwezi, sometime ufunge kwa kuusikia mwezi, ili upate suna zote. Wewe si kila siku tu unasikia au kila siku tu unaona peke yako, utausikia lini? Sasa hapa yanahitajika mambo ya ikhlas. Tuwaache viongozi ambao Mungu kawapa huo uongozi. Hapo utakuta Waislamu tutaingia vizuri katika ibada hii ya Ramadhani. Nilisema hutuba yangu iliyopita, atasamuhu alafu, miezi hii tuingie bila ya kinyongo. Haya haya tu ya mwezi yatasababisha watu kutukanana, kufanyiana kejeli, hata zile siku za kufungua. Midamu mtu kafungua mapema, mwingine kachelewa, anaenda kumnywa juisi mbele. Ya, hujauona mwezi we, shauri yako. Usi ustaarabu na ni ukorofi wa wazi wazi. Na tatizo letu, Mungu atufikishe kama nchi za wenzetu. Kuna nchi ya Qatar. Hutuba ya Ijumaa Qatar inaandaliwa bungeni, serikalini, yaani nchi nzima, kwa wale ambao wamesafiri nchi za watu, hutuba ya Ijumaa ni moja. Serikali ni za Kiislamu, hata Saudi Arabia hutuba moja. Wanachoepuka ni zile vurugu. Sisi tuna uhuru wa kusema, kwa hiyo kila mmoja anasema anayoyataka, lakini ukisema kugombanisha watu, watu hawaelewani, we baada ya hutuba kazi unayo, unapelekwa ndani. Watu wanaiheshimu dini. Leo Saudi Arabia serikali itangaze mwezi umeonekana, we kula mchana uone habari yako umefungwa. Au watu wanasema mwezi bado, we tangaza mwezi upo, uone shughuli yako. Na hiyo ni nchi ya Kiislamu. Sasa nidhamu dini. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme hasa wale ambao kidogo siku moja moja anapita mbele za watu, japo kwa kuchangisha sadaka, ajue watu wanamsikiliza. Yaani ukipita mbele tu, baadhi ya watu wanakuona bonge la shekhe. Kwa hiyo haya masala usiyaongee hovyo hovyo. Yaani mwingine ukiongea nukta tu, hiyo habari tayari ishasambaa. Hata shehe fulani kumbe mchangisha sadaka tu kasema mwezi upo, umeuona wapi huu mwezi huu? La mwisho, Ramadhani hii ni mwezi wa uongofu. Waja wa Mungu watakuja wengi msikitini, mahitaji ya msikiti yatakuwa ni mengi, watu watasali mpaka nje, maturubai yatahitajika, vyoo vitakuwa vichafu sana, mafeni yatafunguliwa sana. Kwa hiyo insha Allah zile sadaka zetu, na kuombeni kitu kimoja, misikiti yote dunia nzima yote ni daraja moja, wallahi. Yaani ukitoa sadaka yako hapa msikiti huu na ukaenda Mtoro au Madina au Idirisa, yani malipo ni yale yale, hayazidi wala nini, labda misikiti mitatu tu, Palestina, Maka na Madina. Sasa mimi ni kuombe wewe unayesali hapa, sadaka yako acha kuitoa mbali, hebu ilete hapa, hebu ilete hapa, thawabu utapata, lakini utakuwa umesaidia ili huduma tushirikiane, maana kila msikiti una waumini wake.
Ikiwa sadaka ni ile ile, waumini wa kule wafanye nguvu yao na sisi wa huku tufanye nguvu zetu ili majambo yaende. Darsa najua Ramadhani zitawekwa nyingi, shekhe atakuja atapewa futari kidogo, ndio maisha yanavyokwenda. Waumini watakuwa wengi. Kwa hiyo inshallah Ramadhani ikiingia, toba yako, zile sadaka zako zilete sana katika msikiti wa Songea, zifanye khidma ili waje wa Mungu waje wasali, wakute umeme ni oda, wakute huko nje maturubai yako sawa kabisa. Na kama kuna tabia ya kufutarisha, mimi naonaga miaka yote hapa panafutarishwa, pia watu jambo hili la kheri walifanye. Baada ya kuyasema haya, ni haya nilokuandalieni kwa ajili ya Ijumaa. Insha Allah tuzikabili ikhtilafu za mwezi, tuone ni vitu vya kawaida, tusitukanane, tusibeziane, na kila mmoja aheshimu mamlaka na msimamo wa mwingine, ili ambao si Waislamu wasipate kutucheka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuingize salama salimini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.